Ni lazima tujiandae kuvuna mavuno mema ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati tunapokuwa twaishi katika mwezi huu wa Rajab. Katika Sahihu Muslim, Sayyidina Uthman ibn Hakim amuuliza Sayyidina Sa'id ibn Jubair, na Sa'id ibn Jubair ajibu suala la Sayyidina Uthman ibn Hakim kwa majibu aliyoyapokea kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, akieleza hali ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alivyokuwa akiishi katika mwezi wa Rajab. Sayyidina Uthman ibn Hakim asema, sa'altu Sa'id ibn Jubair, nilimuuliza Sa'id ibn Jubair an saumi Rajab, kuhusu kufunga ndani ya mwezi wa Rajab. Wa nahnu yawma idhin fi Rajab, na sisi siku hiyo tukiwa tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Faqal, akasema Sayyidina Sa'id ibn Jubair kujibu Uthman ibn Hakim, asema sa'altu ibn Abbas, au sa'altu Abdullah ibn Abbas, nilimuuliza Abdullah ibn Abbas kuhusu suala hilo, ama nilimsikia Abdullah ibn Abbas, sami'tu, nilimsikia Abdullah ibn Abbas akisema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum. Mtume Muhammad ilikuwa ukiingia mwezi wa Rajab ilikuwa akifunga mno mpaka tukisema huyu hafungui tena, na wakati mwingine akila mno mpaka tukisema huyu hafungi tena. Hadithi hii iko katika Sahihi Muslim, na miongoni mwa mambo ambayo yafanyiwa istimbat, yatolewa ufahamu ambao wapatikana katika hadithi hii ni kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, na mtukufu yoyote afaa afanyiwe matukufu. Ndio desturi ya maumbile tulioumbwa nao sisi binadamu. Akitokezea hapa, mheshimiwa karibu. Kwa nini? Yes, si ana masikio mawili kama wewe, si ana mikono miwili kama wewe, pengine elimu uliona wewe yeye hana zuzu. Lakini kwa nini? Kwa sababu mtukufu, ana cheo fulani. Kimaumbile automatic kibinadamu huwa tayari yoyote mtukufu akitokezea huwa afaa afanywe nini? Afanywe matukufu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia minha, katika hiyo miezi 12 pana arba'atun hurum, pana miezi minne mitukufu. Tukija katika sunna tuambiwa Rajab ni mmoja katika hiyo miezi minne mitukufu. Wewe ukishaambiwa kwamba mwezi hunu ni mtukufu, wakati hunu ni mtukufu, sehemu hii ni takatifu, utakwenda kufanya machafu? Haingii akilini. Jamaa, tusifukuze watu katika rehema za Mungu. Pana watu wamesimama wao kumsaidia Dajjal, hasa tunapoingia katika mwezi hunu. Kumsaidia Dajjal vipi? Atapanda katika mimbar, atasimama, atazungumza, atatoa mavideo, atatoa maclip. Yote ukiangalia haifai, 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 haifai. Sasa tufanya yapi? Mwezi wa Rajabu ni mwezi mtukufu, unaokuja ni mwezi wa Shaaban, baada ya Shaaban ni Ramadhani. Haifai, haifai, haifai katika Rajabu kufanya hili, haifai kufanya lile, haifai. Yafaao ni yapi tuyafanye? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa akifunga katika mwezi wa Rajab mpaka masahaba wakisema huyu hafungui tena, na wakati mwingine akila mpaka wakisema huyu hafungi tena. Mwezi wa Rajab ni mtukufu na twafaa sisi ndani yake tuandae matukufu ya kuyafanya. Ulama tumekariri wakisema ya kuwa mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda mbegu njema, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa kunyoshezea zile mbegu njema, mwezi wa Ramadhani ni kuvuna yale mavuno uliyoyapanda katika Rajabu ukayanyoshezea katika nini? Katika Shaaban. Bimaana yule ambaye hakufanya mazoezi riyadh ya ibada ya mema, ya kuifinya nafsi yake, ya kuikatalia nafsi yake matamanio yake ndani ya mwezi wa Rajab, hawezi kunyosheza mazoezi hayo katika Shaaban. Bimaana huyo hakujaliwa kufaulu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waliyadhu billahi, ndio wale wanaoingia katika Ramadhani wakaingia katika jumla ya lile ambalo limezungumzwa na Bwana Mtume Muhammad, Bauda man adraka Ramadhana falam yughfar lah, amekuwa mbali mno na mwana kuwa mbali mno na rehma za Mungu yule ambaye ataingiliwa na mwezi wa Ramadhani na madhambi yake asisamehewe. Kunapokuwa kuna mechi kali ndani yake pana zawadi nono, timu itakaa na kocha atakubali bila mazoezi? Klabu itakubali kweli hiyo? Hata mashabiki pia watamlana, watamshangilia yule kocha kwamba huyu bwana hafai kitu, afutwe mbali. Kwa nini hakuwafanyia mazoezi player wake? Ikiwa mambo ya kidunia kwenda kupigania nini kikombe kile, lazima tufanye mazoezi, twende mbio, tujiandae, tujiprepare, tufanye hivi na hivi na hivi na hivi kwa ajili tutaka nini? Kufaulu katika lile ambalo tuliendea. Jamaa, hii ni akaunti ya akhera. Ukienda kule hakuna tena kuweka. Wewe ukishaondoka umeondoka. Idha mata ibnu adam inqata amaluhu. Wa kukuletea wakati hunu ni vigumu mno kupata mtoto salih ambaye kwamba yad'u laka, atakayekuombea Mungu, kwa sababu mambo ya haifai yamekuwa mengi kiasi cha kuwa mtoto amsahau mzazi wake, hamwombei tena Mungu. Inqata amaluhu bimaana unaoyafanya wewe mwenyewe tena huwezi tena kuyafanya, huwezi tena kuswali, huwezi tena kufunga. Sasa patiliza wakati hunu, upande mbegu njema, unyosheze katika Shaabani, baada ya kupanda mbegu njema hizo katika Rajabu, bimaana riyadhati nafsia,